Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za watu wenye ulemavu wa ngozi kwa kutoa fursa ya elimu na kuelimisha jamii juu ya walemavu hapa nchini, Bi Vicky Ntetema, wakati akizungumza na ITV jijini Dar es Salaam siku ya kumsafirisha mtoto Adamu kwenda nchini Canada kwa ajili ya matibabu ya kuunganisha kidole gumba kati ya vidole viwili vilivyonyofolewa alipovamiwa na wahalifu na kusababisha madhara makubwa na kushindwa kuandika.
Pia hospitali huko Vancouver imejitolea kwa kutoa chumba cha kulala na vile vile chumba cha upasuaji ili kusudi Adamu aweze kutengenezwa tena mkono wake. Nia na madhumuni ya madaktari ni kujitahidi kurejesha, kuotesha kidole gumba kwa kutumia utaalamu wao, njia mojawapo ikiwa ni kutoa kidole gumba cha mguuni na kuweka katika mkono huu ambao hauna kidole gumba. Ni gharama kubwa sio tu kwa shirika la Under the Same Sun, lakini pia hata kwa hao madaktari wa Canada.
Kwa upande wake, daktari aliyokuwa akimhudumia mlemavu huyo, Dr. Patrick Bulugu, amesema kuwa mtoto Adamu atatibiwa kwa muda wa miezi 3 pamoja na kufanya mazoezi ya viungo ili aweze kuandika kwa kutumia mkono wa kulia.
Mtoto Adamu alipata majeraha makubwa sana kwenye mkono wake wa kushoto na pia mkono wa kulia. Mkono wake wa kushoto mfupa mojawapo ulikuwa umevunjika. Kutokana na kuathirika kwa mikono yake yote miwili, anahitaji angalau msaada wa kuweza kufanyiwa utaratibu wa kuimprove efficiency ya mkono wake wa kulia, kwa sababu kidole gumba kina kazi kubwa sana katika mwili.
Naye mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Adamu Robert na mmoja wa wananchi wamelishukuru shirika la UTSS kwa msaada wa kumtibu mikono yake iliyoathiriwa na kusababisha ulemavu mkubwa.
Nawashukuru kwa kunisaidia, kwa kunisomesha na kwa kunipeleka hospitali. Siwezi kwa kuandika vizuri. Na mkono wa kushoto siwezi kuandika, una nguvu.
Kwa kweli, kwanza kabisa tunawashukuru Under the Same Sun kwa sababu tunajua mtoto Adam anakwenda kule kupata matibabu na atarudi kuendelea na masomo yake vizuri. Ni kwamba tulikuwa tunaomba tu watu waendelee kujitokeza kuwasaidia watoto tu wenye ulemavu kwa sababu ni wako wengi na wanahitaji msaada zaidi.
Mtoto Adamu alivamiwa na kundi la majambazi akiwemo baba yake mzazi tarehe 14 Oktoba 2011, hali iliyosababisha mtoto huyo kupata ulemavu wa mikono yake miwili na kushindwa kushika kalamu wakati akiwa shuleni. Hatimaye mtoto Adamu amepata msaada wa kwenda kutibiwa Canada ili aweze kuendelea na masomo. Kutoka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, Cosmas Makongo wa ITV.